Tumekubali Raila akisema left ni left, akisema right, na akisema tutazungumza, tumekubali tunatuzungumza, tusikizane. Lakini tunataka kabla hatujaanza mazungumzo isikike kwamba mambo ya bei ya bidhaa tuongee kama bei ya bidhaa zimerudishwa chini, na Baba Raila Amolo Odinga asikubali kamwe kuacha mazungumzo juu ya hali ya uchumi, kwa sababu bidhaa zimeenda juu na watoto wanalia, wakina mama wanalia, kila kitu iko juu. Kwa hivyo kabla hatujaketi chini, ile finance bill, Ruto lazima aone ya kwamba ameondoa hiyo finance bill, bei za vitu zirudi chini. Sasa sisi hata tunazungumza kwa hali nzuri ambayo tutapata chakula, tunaweza kulipa karo za shule na vitu kama hayo ama hiyo. Ya pili, wale vijana wamepigwa risasi. Kwanza wale wamepigwa risasi na wamekufa, familia zao lazima walipwe compensation, kwa sababu hawa ni watu hawajapelekwa kotini kwa makosa, wamepigwa tu risasi. Ili tuonyeshe ya kwamba tuna uzuri katika haya mazungumzo, hawa wenzetu lazima wakubali walipe compensation. Hata wale walishikwa hizo kesi zao kama ile ya Otare, hiyo kesi zao ziondolewe. Kama Babu Owino kesi yake iondolewe, ndio watu waongee, ndio watu waongee. Cha tatu, Ruto awache hii kazi ambao wanasema inaendelea ya kuweka commissioners ya IEBC. Hii ni kusema ya kwamba tunapoteza wakati, tunazungumza, lakini watu wanawekwa kule kwa IEBC ambao tayari wamechukuliwa kwa msingi ya kwamba watarudisha Kenya Kwanza katika kiti cha rais ya Jamhuri ya Kenya, na hiyo tumekataa kata kata. Na hiyo si kusema ya kwamba tumekataa mazungumzo, tunataka mazungumzo ambayo ina maana. Na pia hii kutaja Raila majina kila siku hatutaki, hatutaki. Raila ni kiongozi wa kitaifa na anajulikana, alileta katiba na ameweka Kenya katika hali hii ambapo tuna demokrasia. Sasa wakina Ichung'wah na wengine, hiyo sifa ambayo mnayo ya kutaja jina la Raila kila saa, Raila ni mtu ambao ana sifa pembe zote za dunia na anastahili heshima. Raila apatiwe heshima ama asipatiwe heshima? We are saying that in order to be a democratic country, when there's a demonstration, it requires the police not to use guns. Wengine wanatumia AK-47. If you are going to stop a riot, you don't go with AK-47. If you are going to stop a demonstration, you don't go with AK-47. You go with tear gas, you go with a baton, police baton, and you plead with the demonstrators not to destroy property or cause any damage. But this killing is wrong. This killing is wrong. This killing is wrong. And if Ruto, you are truly a Christian leader, if you are truly a Christian leader, if any Kenyan dies under your leadership, you must take responsibility. Hapo hapo wasikie, hapo wasikie. Na sisi hakuna sehemu ya Kenya ambao watu wana haki kuliko sehemu zingine. Nasikia mtu anaitwa Gachagua anasema ati Kenya ni ya shareholders.
Katiba ya Kenya inasema ya kwamba kuna Wakenya ambao wana haki. Kenya si nchi ya shareholders. There is no government of shareholders, by shareholders, for shareholders. There is only a government of the people, by the people, for the people. Kawacho kutoka kawacho.